Ondoka katika masuala ya ufisadi na kuingia katika masuala mengine ni kwamba ubalozi wa Kenya nchini DRC hii leo ulishambuliwa na waandamanaji waliokuwa wakiandamana dhidi ya mzozo unaoendelea Goma, mashariki ya nchi hiyo. Haya yakijiri siku moja kabla ya mkutano wa dharura ulioitishwa na Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kujadili hali ya usalama kule DRC. Siku ya Jumatano watu 17 waliripotiwa kufariki dunia katika mizozo na mzozo huo, huku wengine wakijeruhiwa vibaya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Milipuko ya mizinga umetikisa mji wa Goma nchini DRC baada ya wanamgambo waasi wa M23 kuingia mjini humo. Mamia ya wakazi wamelazimika kutoroka makwao. Mzozo huu umesababisha maandamano katika mji mkuu wa DRC Kinsasha, walioandamana wakilalamikia mzozo huu unaoendelea Goma, mji ulioko mashariki mwa nchi hii. Waandamanaji hawa wakivamia balozi za Kenya, Uganda, Afrika Kusini na Ufaransa. Tukio hili limethibitishwa na waziri wa masuala ya mambo ya kigeni nchini, Musalia Mudavadi, akilaani vikali uvamizi huo. Aidha, amesema kuwa uvamizi huo ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Pia amedokeza kuwa kulikuwa na mpango wa waandamanaji hao kuvamia balozi za Uganda, Marekani na Ubelgiji. Mudavadi amewakemea maafisa wa usalama wa DRC kwa kutochukua hatua yoyote wakati wa uvamizi huo uliosababisha uporaji na uharibifu wa mali. Ametoa wito kwa maafisa wa usalama nchini DRC kuchukua hatua za haraka, akiwasihi raia wa Kenya na wafanyabiashara nchini humo kuchukua tahadhari. Hapo kesho mkutano wa dharura utafanywa na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi wakitarajiwa kuhudhuria kujadili mzozo huu ambao umeikumba nchi ya DRC kwa miaka sasa. Hii leo Rais William Ruto amefanya mazungumzo na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed jijini Dar es Salaam, Tanzania, akimhakikishia Rais Ruto uungwaji mkono wa Umoja wa Mataifa kwa mkutano huu wa hapo kesho na juhudi zote za ukanda wa Afrika Mashariki kusuluhisha mzozo huu unaoendelea mjini Goma. Waasi wa M23 wanaodaiwa kufadhiliwa na serikali ya Rwanda walitoa taarifa ya kuliteka mji wa Goma siku ya Jumatatu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.